JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
I'm single ladies and gentlemen, it is Sari Baba Ujira, hapa ni JPS Online TV. Kwapamoja Tukupashe. Hebu bonyeza alama kengele hapo ili kuendelea kujipatia notifications zetu mbalimbali. Na leo pia tuko na brother hapa ambaye ndoa yake imekumbwa na janga la mtu fulani ambaye anaitwa Echiba aliweza kuingilia ndoa yake na ndoa kuwa hatarini. Hebu tumsikie akizungumza hapa. Ungana na JPS Online TV moja kwa moja, na bila kusahau behind camera ni Kelvin, kwa nyuma kamera amependeza, hauwezi kumuona. Na mimi ni Sari Baba Uchi. Brother, habari yako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani tena vile?
Ya Andrew Juma, ila jina maarufu ni Damasi.
Ya, pole sana, pole sana kwa janga ambalo liweza kukumba. Watu wa JPS TV tunaomba, tunakupa pole sana.
Ya nimeshapoa na ile ambalo nitaongea hapa watu wasilichukulie labda ni utani. Ya naongea na ninaumia sana. Walichukulie serious. Maana unajua mke wa mtu ni mke wa mtu, na mke wa mtu ni kitu ambacho naweza nikasema kwa upande wangu ni heshima kubwa ya mtu. Maana ukiona mtu ameshaanza kutoka na mke wako jinsi anavyojisikia yeye, yani huyo mtu ameshakukosea heshima. Yani hana tena uoga na wewe. Mimi ili jambo nataka nimwambie Chiba vizuri. Nafikiri hata nisikia vizuri. Ule mimi ni mke wangu ambaye namheshimu, ambaye nampigia hesabu ya kila kitu katika maisha yake. Haiwezi kawezekana tu Chiba afike nyumbani, labda alikutana mbuzi, sijui alikutana mbwa, haje tu afike na kumchukua mke wangu tena naenda kuigiza naye. Na kwa sasa hivi bado nazidi kusikia nani taarifa zao. Anazidi kujua kumchukua mke wangu na simu haziishi. Hata nikilala mke wangu azipata simu zake. Ila mumwambie. Maana najua kila mtu ananitazama na ananisikia vizuri. Maana unajua kuna watu wanalewa sifa sana. Ni huyu Echiba pamoja na Gatuso. Hawa jamaa wanalewa sifa. Na sifa siku zote zitawaponza. Unajua mke wa mtu ni lazima umuwekee kwanza heshima. Maana ni mke wangu mimi. Kuna uwezo wa wewe kuja kufika nyumbani kama na kipaji kweli, njoo unitaarifu. Nikubali au nikatae. Maana usijifikirie tu wewe kama wewe uje umchukue mwanamke unaenda kuigiza naye baadaye unakuja unaniambia eti kwamba hapana yule mwanamke niliendaga naye nikaenda tu kuigiza. Wewe kama nani? Unajua nilipotoka naye? Unajua nilihangaika naye aje? Ila nataka nimwambie Chiba hivi. Mimi bado sijakoma. Nitamtafuta. Ya, Chiba nitamtafuta. Na popote pale nitamkuta Chiba. Atanijua mimi kama ni nani. Mimi Damasi. Nilipoanzia nani sanaa ya hapa juu, tumekuja kutana hapa. Ule ni mke wangu, nampenda na mthamini. Ila siku nyingine nikisikia, maana bado nasikia tu nitetezi, nitavifuatilia. Nikigundua ni kweli, Chiba akimbie kambi. Maana ni mke wangu mimi. Ya, siwezi nikasema Gatuso vibaya maana ajaja kwa ujinga ambao wako wanaufanya. Ila naye nataka nimwambie ukweli. Atulie. Asiwe na ujinga kama mwenzake. Ule ni mke wangu. Ya, ni mke wangu namheshimu. Yeye kama anachukulia labda sanaa ni kila kitu ambacho naona ni maisha kweli ni maisha, lakini kama anajisikia kuigiza, kamchukue mke wake. Yeye na ameoa. Achukue mke wake aigize naye, ila sio kwa mke wangu mimi, hapana. Maana nataka uniharibia sifa ya mke wangu. Ni mke wangu ambaye namheshimu mimi, nampenda pia na bado sijakata tamaa. Napambana. Mbona mimi sijawahi kwenda kumchukua mke wake? Kwa nini? Na mimi najua kule ana mke. Sijawahi kwenda kumchukua mke wake. Ya, ndio hivyo.
Ya, poa, safi sana. Labda kuna kile kitu ambacho anaweza kuwa na kikariri eti kwamba mke wa mtu sumu getoni hana maziwa. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia labda aachane na akili kama na hizo, au labda ni msemo ambao wanaitumia tu?
Sio tu kwamba ni msemo. Unajua kuna msemo ambao una maana yake. Na kile kitu kikisemwa lazima ukizingatie. Maana mke wa mtu ni mke wa mtu, maana ana gharama nyingi sana. Unajua mtu hadi aitwe mke inaomba mambo mengi sana. Ya, kuna gharama ambazo unazifanya wewe, yani shida zake zote umezivaa wewe, ugonjwa, njaa, shida zozote zile umezipeleka wewe kama baba yake sasa. Sasa mimi nazifanya hizo gharama, wewe unaziona kama zile gharama hazifai, bora wewe sasa ndio umtumie kama chombo chako. Yani sio tu kwamba anamtumia labda ni msanii wake, anamtumia kama mke wake. Maana yeye ndo anampangia mke wangu. Sasa yule mimi ni mke wangu. Unaona bana? Yeye ana mke wake, bora ampangie mke wake, asimpangie mke wangu.
Yaani tuseme hapo anakuwa ni mtu ambaye anakuwa na anajifanya kama vile mke wako yupo chini ya uangalizi wake. Yaani anataka kumpangia sheria, sijui tutatembea hivi, tutatembea hivi. Basi unaona kama vile anakuwa anakutoa nafasi yako.
Sio tu nafasi yangu, ni kama amenidharau. Ya, ananidharau maana mwanaume akitaka kukudharau lazima kwanza apite kwa mke wako. Sasa mimi haya yatuishi hapa, nitafika naye mbali.
Hebu labda ungetuambia labda kuna ugomvi mwingine ambao labda mlianzia huko ndio ikaja kupelekea mpaka hapa mpaka mlipofikia.
Mimi sina ugomvi naye na nafikiri labda hivi ameshaanzisha sio ugomvi. Maana nilifanya sanaa iwe kama vile urafiki, muunganiko. Maana nikiwa na kazi mimi nimwite Echiba tufanye naye kazi. Labda naweza kuwa na kazi nimwite Gatuso tunafanya kazi. Lakini kwa kuingiliana kwenye mademu zetu, yani mke wako labda demu kwanza ningepotezea, lakini mke ambaye nimezaa naye mtoto, wewe uje umuingilie kimapenzi, baadaye umfanye kama mtumishi wako, mimi siwezi nikaisikia. Ya lazima mimi nitafika naye mbali. Ajue kama ule ni mke wangu ambaye mimi nampenda na ambaye mimi namthamini.
Ndio.
Yes.
Na labda ungeambia labda wale wengine ambao wanakuwa wanafanya maisha ya sanaa na wanafanya yani mpaka wanaipelekea kwenye maisha ya kuingilia kwenye mahusiano ya watu wengine.
Ya unajua kuna watu ambao wanatafuta kiki ambazo haziwapendezi. Ya kuna kile kitu ambacho unajua kila mtu na bahati yake. Leo naifanya igizo ni hapa kambini, kesho nitatoka sehemu. Anazitaka zile sifa za kusema kwamba ya anajifu kitu gani na mimi mke wake hapa nilimpelekesha. Sasa hizo kiki tusitafutani kwa sisi, maana tunachokifanya ni sanaa isonge mbele. Ya tufanye kazi ambayo tunajua kwamba tunaifanya kwa malengo yapi. Maana tunaona wakina nani Dogo Founder alianza hapa kambini, leo uko wapi? Sasa tufanye kazi ambayo kesho tutakuwa na faida fulani. Maana mimi sifanyagi kazi hapa nifanye eti labda nivume tu hapa wala nisipokee award za hapa. Naifanya hii kazi maana nifike mbele, niwe na story fulani. Maana huyu mke wangu kama nikianza naye hapa kwenye maisha ya chini, lazima nitakuwa nimemsaminisha hata hapo mbele, hapo mbele. Sasa wewe usichukulie mtu ambaye ana hesabu zake na mke wake, baadaye wewe ufanye zile hesabu ukazifelisha kwa maslahi yako binafsi. Ana mke wake, tena nasisitiza, ana mke wake. Kama anataka uigizaji, kaigiza na mke wake. Ila akiendelea na mke wangu, nitafika naye mbali.
Ndio.
Yeah.
Ya, na labda kwa wale wengine labda ni watu ambao wanamtolea mke wako macho, labda ungewaambia labda sio kwa Echiba tu ambaye akijipendekeza anataka labda kuingilia hii issue, sio Echiba, na wao pia utaungana nao au vipi? Au unamwandama tu Echiba?
Ya, unajua bora kwanza unaenda na kile kitu ambacho umekiona kwenye macho yako. Echiba hivi mimi nadili naye sababu nimeshamshuhudia na nimeshawahi kufanya naye vurugu ya kutosha. Ya kwa wale ambao wanamtolea macho, kitu kimoja naweza nikawaambia, wanawake ni wengi sana kambini. Ni wengi sana sana. Hata na mimi pia nina ule ujasiri wa kufanya eti nini mke wa mtu na mimi nikatoka naye, lakini najiheshimu na naheshimu kazi yangu. Ya, na ndio maana siwezi nikafanya vitu vya ujinga ujinga siwezi nikavifanya. Maana kwanza niheshimu kazi yangu na naipenda kazi yangu. Kutembea na mwanamke wa mtu siwezi nikaifanya, maana mimi naridhika na mke wangu na nampenda pia.
Ya, na labda unataka kuambia wale watu ambao wanashindwa kuelewa kwamba vizuri vinagharamiwa, wanaona mke wa mtu kapendeza, anaona hapa ndo nimefika sasa. Ni kitu gani ambacho ungewaambia?
Ya, unajua kuna kitu kimoja, amnaga mwanamke mbaya. Endapo kifanya mfuko wako uweke wazi kwa mke wako, atakuwa mzuri tu na atanona na kila mtu atamtamani. Hiyo tu ningeomba kwao. Kila mtu awe na ule uwezo wa kufanya nini, wa kumgharamia mke wake, atakuwa tu mzuri.
Basi poa, najua Echiba atatazama hii interview pia, muda sio mrefu itakwenda kuwa live. Hebu ungemwambia ni tahadhari gani ambayo angeichukua zaidi na zaidi kabla hujachukua maamuzi ambayo itakuja kumletea shida kwenye maisha yake?
Ya kwanza kitu kimoja ningeomba apunguze simu zake kwa mke wangu. Na pili, mimi kama mume wake na mimi naifanya kazi ya uigizaji. Sijawahi kuigiza naye movie yoyote ile. Sio tu kwamba mimi sijapenda, napenda. Yaani anisikie kwa makini, akome na sitaki tena movie nyingine ambayo inaweza katoka tena nimuone, wala interview nyingine ambayo nitaiona tena itoke ame comment kitu chochote kile na mke wangu. Yaani nitakuwa nimefika naye mbali. Maana ile comment itanipatia ukweli fulani kwake na nitafika naye mbali. Ya, hicho ndo naweza nikakiomba kwake. Iwe tahadhari yake kabisa, yani anisikie na anisikie kwa makini. Ni mke wangu ambaye nampenda na msamini. Nampenda mwanzo kumpigia mke wangu simu saa zote ambazo anazojisikia, wala kuja kumchukua tena kwenda kuigiza naye. Sitaki. Maana vikiendelea najua simu gani ambapo mimi nitampeleka. Mimi najua. Yeah.
Okay, basi poa, tunaomba au tunasema kwamba asante sana kwa ushiriki wako na kutoa taarifa kama na hizi. Najua hizi taarifa zitamfikia moja kwa moja.
Yes, na mimi nimeshukuru sana kwa kunitembelea. Maana ni kitu ambacho unajua kwenye maisha unaona media na kufikia nyumbani, yani hao kwanza ni ndugu zako.
Ndio.
Na inawezekana kuna vitu ambavyo mnavifuatilia kwetu sisi na mzidi kuwa hivyo.
Ndio.
Ila hii taarifa kweli mfikie jamaa.
Ndio.
Maana poa.
Yaani kifupi ujumbe umepenya. Okay, alikuwa ni Sare Baba Ujina, Pierre Camera ni Kelvin. Kwenye makamera amependeza, hauwezi kumuona. So, naomba hapo subscribe na kucomment. Tumefanya jambo la kiungwana sana. Chao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.